Natumaini kwamba mnaendelea vizuri wana Pi kwa ujumla. Hapa si mwingine ni Master speaking from Morogoro kama kawaida. Msione watu tumekaa kimya, si kwa maana kwamba labda tumesusa, bali ni kwamba tunapumzika sasa kwa sababu kazi kubwa tumeshaifanya. Audio zangu nyingi ambazo nilikuwa nimezirekodi miaka yote imepita, audio nyingi ukizisikiliza zina reflect uhalisia wa kinachoendelea sasa katika ulimwengu wa Pi Network. Wengi ambao walipata kusikiliza zile audio, kuna vitu vinavyozidi kutokea, wanaanza kusema Bogasi alisema hapa, alisema pale, alisema pale. Kuna siku niliandika kwenye magrupu na nikasambaza ujumbe huu, wengi walicheka, waliona kama ni utani. Nikasema kwenye magrupu haya ya WhatsApp ya Pi ni kama shule, ni kama sekondari, ni kama chuo kikuu, kwamba wakati ukifika tukigraduate kila mtu ataondoka mazima. Yani maana yake open mainnet ndio itakuwa ndio nini tunasema hiyo ndio ni graduation yetu na ndio ni mahafali yetu. Watu watasambaratika na kila mtu atakuwa na maisha yake, na kila mtu atakuwa yuko busy kutimiza yale ambayo Mwenyezi Mungu amekusudia ayatimize hapa duniani. Kwa hiyo kwa huu watu wanatakiwa watumie hii nafasi kujifunza vitu vingi. Wajifunze vitu vingi. Sio tumeng'ang'ania mimi naweza kufanya kitu fulani tu. No. Lazima uongeze maarifa mengine. Watu leo hii watu wanaona kama sisi tuna maarifa mengi, lakini haya maarifa hayajaja kwa bahati mbaya, yamekuja kwa sababu tumeshiriki mazoezi ama shughuli mbalimbali. Even though some of them zimetupotezea pesa, lakini tumejifunza. Kuna kufungua wallet, kwa sababu unabidi upokee pesa bwana, ume download this wiki, umefanya KYC kwenye wallet yako. Haya yote yalifanyika katika nyakati ambazo za kuhangaika huku na kule. Kumbe tunapoendelea kupambana huko tuna acquire knowledge. Ndio maana kuna watu huwa wanalalamika sana, mimi huwa na washangaa, oh sijui kuna kutapeliwa, sijui kuna kupoteza hela. Yeye anachowaza ni kuhusu hela, lakini hawazi kwamba kuna maarifa ambayo unayapata nyakati ambazo unashiriki baadhi ya programs mbalimbali. Even though zitakupotezea pesa sometimes, lakini it's a fee. Yani ile ni kama ada. Ndio maana huwa mnampenda Bongozozo anasema yani kupoteza pesa, yeye asemi kama ni kupoteza pesa, anakwambia ile ilikuwa ni kama ada ya mimi kujifunza. Unajifunza vitu vipi ambavyo hukuwa navyo katika fikra, katika akili yako. Kila mmoja kwenye hii dunia ni mjinga kwa nafasi yake. Sasa ujinga huwa unaondoka pale ambapo tunapojifunza vitu vipya, tunapo interact na watu waamini wapya, wanatupatia mwongozo ABC ABC. Hii inakupatia uweledi wa kuyajua mambo mengi. Of course kama alivyosema yule kiongozi kwamba ni kweli mimi mwenyewe nafanya hii huduma ya kuwasaidia watu kufanya amini kununua Pi. Yani inashangaza sana jamani, kiukweli. Mtu ajui kabisa kwamba hii wallet address anaikopi wapi. Mwingine hadi kupaste ajui, yani kupaste ajui, kupaste ajui. Umeshamfundisha kukopi, ameenda kukopi, lakini sasa natumaje sasa? Yani sasa unaanza kumpa tena tuition. Nenda pale sehemu ya kuandika, bonyeza hadi tokee neno nini, paste, likabonyeza paste ndio utume. Yani mambo kama hayo. Lakini ninachokiamini ni kitu kimoja kwamba sambamba na haya yote ambayo yatakayoendelea ama yatakayokuja, mimi nipende kutoa tu lai kwa nyinyi nyote ambao msiojua mambo mengi. Sitaki kutumia hii nafasi kuku undermine sana, kuonekana kwamba wewe utapoteza tu, utapoteza tu. Hapana. Kitu pekee ambacho ningependa kukushauri wewe ambaye bado unajiona uelewa wako ni mdogo ni kwamba baada ya Pi kuwa labda imezinduliwa tayari, imeshafika kwenye hatua nzuri, ecosystem imeweza kufanya kazi, naomba usiwe na haraka. Hiyo ndio jambo la msingi. Yaani huo ndio ufunguo kwa wewe ambaye bado hauna uelewa mkubwa. Usiwe na haraka. Tulia. Tulia tena vizuri kabisa. Sawa? Tulia. Usikurupuke ukafanya maamuzi ambayo yatakukosti katika maisha yako. Ni kama ambavyo tulivyokuwa tunawasisitiza watu kipindi kile ambapo ilipokuwa kwenye open network na exchanges zilipoanza kulisti Tukaambia msiuze, tulieni. Watu wengi walikurupuka wakauza, hai, na wengine na njaa ndio zinawasumbua, bwana wewe unisaidie bwana, tuuze bwana, nipatie hela zangu bwana, tuache na mradi. Wakijua mradi ndio umeshafika mwisho. Lakini leo hii wanaanza kutoa macho, utafikiri wale nani lizard. Sasa iko hivi, wewe kama unajiona uelewa bado ni mdogo sana, na mimi sitaki kuona wewe ni duni sana, hapana, bali uelewa ama kuelewa mambo hatuwezi tukaelewa wote kwa pamoja at once. Jambo la msingi ni kurelax. Wewe cha kumshukuru Mungu ni kwamba utakuwa tayari una pesa iko mkononi mwako. Kama pesa hii tayari imethaminishwa kwa kiwango hicho na tayari imeanza kufanya kazi huko duniani, maana yake you have money. Eh? Sasa urelax, utulie. Sawa? Kwa maana hiyo nini? Baada ya hapo, hawa viongozi ambao ni sisi na wengineo ambao ni walimu tuliokuwa na uelewa tayari juu ya mambo yote, hatutaacha kutengeneza videos na content mbalimbali ambazo za kuwasaidia nyinyi kuendelea kujifunza zaidi. Kwa hiyo baada ya hapo mtaanza kupata video mbalimbali. Kuna Kuthei Official Media ambayo na yenyewe itatoa mafunzo na namna ya kuweza ku undergo process na hatimaye hivyo. Ila jambo lingine la msingi ambalo ningependa kulisisitiza, tunakoelekea tunakwenda kwenye era of instruction, yani ni muda wa kupeana tu miongozo ukiwa chumbani kwako, yani sio tena swala tuonane tuonane, hiyo tuonane ndio tuonane kweli kweli, ndio tuonane ndio limeisha hilo masala tuonane tuonane ndio limeisha. So tunakwenda swala tunakwenda kwenye mwengo wa instruction, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Sasa kitu ambacho ningependa, usiruhusu akili yako kuwa nzito, yani nzito hadi mtu akubonyezee kwenye simu yako. Kuna watu wanajifanyaga wana akili nzito hawaelewagi. Mimi kikweli sielewi. Yani ana declare kabisa yeye haelewi. Hata ungesema bwana ngoja tu share basi screen. Hiyo mimi ndo sielewi. Sasa kama uelewi unataka kuelewesha nani? Mimi labda tuonane, kuonana sasa muda wa kuonana unaondoka. Kwa hiyo mimi ningependa tu kwamba tuandae akili zetu ziwe zinaweza kuelewa, kwa sababu tunakoelekea tunaenda kwenye muda wa maelekezo kwa kutumia teknolojia kama YouTube, social media na nini. Watu watarekodi video zitatumwa, wewe endelea kufuatilia pale hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, hatimaye na wewe upate kile ambacho unastahili. Kwa hatusemi kwamba mtaachwa solemba kwa maana kwamba eti hamtokuwa na kitu, lakini hapana, lakini tutafanya kitu ambacho kitawasaidia nyinyi kujifunza hatua kwa hatua kupitia hizo kama ni Kuthei Official na wengine. Tuna media nyingi, tuna media zipo kibao tu, watu wataenda kutengeneza hizo content na utazipata, ila tu sophisticate akili ifanye iwe rahisi, iwe laini na nyepesi ku grasp mambo na kukubali kuyatekeleza. Baada ya kusema hivyo, naamini kabisa tutakuwa tumewasaidia sana. Lakini kiukweli kujifunza ni muhimu, kama ambavyo wanavyosema viongozi, kujifunza ni muhimu. Msikae kae tu kama vile yani mnasubiri boti nani pale bandarini. Lazima ujishughulishe. Kujifunza ni muhimu sana. Kwa mimi nikutakieni mchana mwema na Mungu atubariki wakati tunaenda kusubiria a big big announcement of the ecosystem. Ninaamini inaenda kunenepesha watu. Inaenda kunenepesha watu hivi hivi karibuni. Naamini kabisa kuna watu wataanza kujipiga vifua, kujishukuru na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uzima, kuweza kushuhudia matukio mazito kama haya. Kutoka tarehe 14 hadi 16 ni pamoto sana. Ni pamoto. So guys, see you at the top and all of you stay tuned.